Nchini Tanzania, Chadema, Freeman MBOWE na wenzake watatu imeiomba Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya uhujumu uchumi kumwachia huru mteja wao, wakidai mahakama hiyo haina mamlaka kisheria kusikiliza kesi hiyo. Hawa Bihoga ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka jijini Dar es Salaam.
Kesi nambari 16 ya makosa ya uhujumu uchumi ndani yake kukiwa na makosa ya ugaidi inasikizwa kwa mara ya kwanza katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo upande wa utetezi umesema mahakama hiyo haina mamlaka kisheria kusikiza kesi hiyo inayomkabili MBOWE na wenzake watatu. Jopo la mawakili wa mwenyekiti MBOWE wakiendelea kutetea hoja yao wameiambia mahakama kuwa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia ugaidi, kesi yao inapaswa kusikizwa na Mahakama Kuu ya kawaida na si hiyo ambayo ni divisheni maalum ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Wakili wa utetezi Peter Kibatala amewaambia wanahabari.
Tumesema kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza kesi hiyo, kwa maana kwamba ni kesi ya ugaidi, na tumeiomba mahakama ikikubaliana na hoja zetu basi iwaachie huru washtakiwa. Kama kuna taratibu nyingine zitafuata, lakini sisi tumeomba iwaachie huru washtakiwa.
Upande wa serikali ukiongozwa na wakili Robert Kidando ameambia mahakama kwamba kupitia marekebisho ya sheria nambari 3 ya sheria mbalimbali ya mwaka 2016 ilifanya makosa chini ya sheria ya ugaidi kuwa makosa ya uhujumu uchumi, hivyo mahakama hiyo ya rushwa na uhujumu uchumi ni sahihi kwa kesi hiyo inayomkabili MBOWE na wenzake watatu. Jaji Elinaza Luvanda ambaye amesikiza shauri hilo kukiwa na ulinzi mkali katika mahakama hiyo, askari polisi waliojihami kwa silaha za kutuliza ghasia, mbwa na hata farasi, ameahirisha shauri hilo hadi hapo kesho atapotolea uamuzi endapo mahakama inayo mamlaka ya kusikiza shauri hilo au kumwachilia Freeman MBOWE na wenzake. Peter Kibatala anayeongoza jopo la mawakili wa MBOWE amewaambia wanahabari kuwa endapo hoja zao zitakataliwa wataendelea kuwapigania wateja wao kwa kutumia vifungu vya sheria. Aliongeza,
Kama isipokubana sisi, basi washtakiwa watatakiwa sasa kusomewa mashtaka. Maana sisi tulisema hata kusomewa mashtaka tu haiwezekani mpaka kwanza mahakama ijiridhishe kama ina mamlaka. Ikitokea hoja zetu zimekataliwa, basi tutaenda kwenye hatua sasa za awali, ikiwemo ni usomaji wa mashtaka, na kisha tutachukua hatua nyingine za kisheria.
shauri hilo lililosikilizwa kwa zaidi ya saa 3 limehudhuriwa na viongozi wengine wa vyama vya upinzani na wawakilishi wa baadhi wa balozi ikiwemo Uingereza na Marekani, asasi za kiraia na viongozi wa ngazi ya juu ya chama hicho. James Mbatia, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, ameiambia DW kuwa
Kwenye kesi hii tumetumia muda mwingi kama taifa, tumeathirika kisaikolojia. Kwa hivyo inabidi tufanye kazi mapema, tuwe na meza ya maridhiano ili mwanga uweze kutokea mapema.
Kama mnavyofahamu kwamba baada ya kukamilika kwa taratibu za awali kuhusiana na kesi ambayo inamkabili Freeman Aikaeli MBOWE na wenzake watatu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambao kama tulivyosema huko nyuma walifanya komito. Sasa kesi ile ya ugaidi imeletwa sasa katika mahakama ambayo at least kwa namna alivyowakomiti ina mamlaka ya kusikiza kesi, kwa maana kwamba kama mnavyofahamu hii ni mahakama kuu kitengo cha makosa ya uhujumu uchumi pamoja na rushwa. Leo washtakiwa wameletwa kwa ajili ya kuanza taratibu za uendeshaji kesi sasa katika mahakama hii kuu, lakini sisi tumeleta pingamizi la awali tukisema kwamba mahakama hii kwa maana division hii haina mamlaka ya kisheria ya kusikiza kesi hii kwa sababu ambazo tumezitoa ni za kisheria kidogo, hatutawachosha nazo, lakini bottom line ni hiyo kwamba tumesema kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza kesi hiyo, kwa maana kwamba ni kesi ya ugaidi, na tumeiomba mahakama ikikubaliana na hoja zetu basi iwachie huru washtakiwa. Kama kuna taratibu nyingine zitafuata, lakini sisi tumeomba iwachie huru washtakiwa. Kwa baada ya kusikiza hoja za upande wetu na wenzetu of course wamepinga, wamesisitiza kwamba mahakama hii ina mamlaka kamili na sisi tukasisitiza kwamba haina mamlaka. Mahakama imeahirisha shauri hili mpaka kesho mnamo tarehe 1 Septemba saa 3 asubuhi, ambapo itatoa maamuzi sasa kuhusu hoja zetu. Ikikubaliana na sisi basi at least kwa level hii tutakuwa tumeishia hapo. Kama isipokubaliana na sisi basi washtakiwa watatakiwa sasa kusomewa mashtaka. Maana sisi tulisema hata kusomewa mashtaka tu haiwezekani mpaka kwanza mahakama ijiridhishe kama ina mamlaka. Kwa kama ikitokea, kama nilivyosema, ikitokea hoja zetu zimekataliwa, basi tutaenda kwenye hatua sasa za awali, ikiwemo ni usomaji wa mashtaka, Pamoja na hoja za awali, na kisha tutachukua hatua nyingine za kisheria. Sisi tunachofanya ni kujaribu kuwapigania wateja wetu kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote na kwa mbinu zote za kisheria. Ni hayo tu.
Askari polisi waliojihami kwa silaha za kutuliza ghasia, mbwa na hata farasi. Ameahirisha shauri hilo hadi hapo kesho atapotolea uamuzi endapo mahakama inayo mamlaka ya kusikiza shauri hilo au kumwachilia Freeman MBOWE na wenzake. Peter Kibatala anayeongoza jopo la mawakili wa MBOWE amewaambia wanahabari kuwa endapo hoja zao zitakataliwa wataendelea kuwapigania wateja wao kwa kutumia vifungu vya sheria. Aliongeza.
Kama isipokubana sisi, basi washtakiwa watatakiwa sasa kusomewa mashtaka. Maana sisi tulisema hata kusomewa mashtaka tu haiwezekani mpaka kwanza mahakama ijiridhishe kama